Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 27 kwa tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya kihalifu katika vitongoji mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Na hii ni mwendelezo wa operesheni kali maalum ambayo inaendelea tangu mwezi Septemba yenye malengo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kufuatilia watu wote wanaopanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu, lakini wale waliotenda vitendo hivyo siku za nyuma, upelelezi wao kuhakikisha wamekamatwa na wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa watu waliokamatwa ni pamoja na watu wawili wanaume ambao majina yao tumeyahifadhi kwa sababu bado tunamalizia uchunguzi wao. Watu hawa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuwatongoza wanawake, kuwawekea madawa ya kulevya wanawake, baadaye kuwapiga picha na kuwadhalilisha kingono, kuwaibia vitu vyao mbalimbali zikiwemo simu, laptop na wakati mwingine hata ving'amuzi nyumbani kwao. Na wengine wamediriki hata kuwa na password na kuweza kuwaibia pesa zilizohifadhiwa kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Vitendo hivi ni vya hovyo, kinyume na sheria, na wamekuwa wakiwatishia wasitoe taarifa kwamba wakitoa watawaua au watatoa picha zao za udhalilishaji. Lakini Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani, narudia, halikubaliani na makosa hayo na watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya vitu vilivyokamatwa baada ya kuchunguza na kuwapekua kwenye maeneo mbalimbali ni pamoja na simu zaidi ya 103 za watu mbalimbali, laptop, lakini television 36, kamera 4 na redio subwoofer 3, ambavyo vyote hivyo vilipatikana katika mazingira ambayo tayari nimeyaeleza. Uchunguzi unakamilishwa na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na vyombo vingine ambavyo vinafanya kazi na Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi pia limefanikiwa katika ufuatiliaji kuwakamata watu wengine wawili, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Msabaha Michael maarufu kama Askofu, pamoja na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Juma Athmani pamoja na Joseph Januari. Wote hawa walituhumiwa kuiba injini za boti kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara mwenye asili ya Afrika Kusini. Injini hizo za boti zilikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi 160. Boti hizo ni aina ya Suzuki, mali ya mtu ambaye ana asili ya Afrika Kusini aliyefahamika kwa jina la Teusin Van Boren. Hawa nao watafikishwa kwenye vyombo vya kisheria ili haki iweze kutendeka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia limeendelea na jitihada zake za kuzuia vitendo vya kihalifu na hasa baadhi ya watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba mchana, Kuiba na wengine usiku, lakini vitu vinavyoibwa ni vitu vya kielektroniki zikiwemo television, simu na vitu vingine. Katika hili TV zaidi ya 50 zilizoibwa kutoka maeneo mbalimbali, yakiwa maeneo ya Goba, maeneo ya Madale, maeneo ya Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, zimepatikana na watuhumiwa wamekamatwa, na nao tutahakikisha wanashughulikiwa vikali kwa misingi ya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wadau mbalimbali wa masuala ya kiusalama, vikiwemo vyombo vingine vya dola na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa jeshi hili na taarifa mbalimbali zinazotolewa. Ahadi yetu kwa wananchi ni kuendelea kuzifanyia taarifa kazi wanazotupa na kuona kwamba watuhumiwa wanakamatwa kabla ya kufanya vitendo vya kihalifu. Malengo makubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo taarifa za wananchi zitatusaidia kuendelea kuuweka mji wa Dar es Salaam pamoja na kanda nzima ya Dar es Salaam salama, ili tuweze kwenda kwenye sherehe zilizo mbele yetu tukiwa salama zaidi. Mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zimeimarishwa kuwanyima fursa wahalifu. Narudia, mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye maeneo mbalimbali, na hili tusilaumiane, imeimarishwa zaidi ya kawaida kuweza kuwanyima fursa kufanya vitendo vya kihalifu wahalifu. Atakayejaribu au ambaye ana fikra za kujaribu kuonja sumu na kutaka kujua madhara ya sumu yakoje, ajaribu. Narudia, tusije tukalaumiana katika kushughulikia vitendo vya kihalifu. Tutazingatia misingi ya kisheria, lakini Dar es Salaam itaendelea kuwa salama.